Ulimwengu wa roho, yani kuna maroho yanasubiri uwaze. Mungu anasubiri uwaze, shetani pia anasubiri uwaze. Kadri unavyowaza ndio unakusanya roho fulani zinakujia. Lakini unaweza kukutana na ulimwengu wa roho kwa kuomba, kwa kufanya maombi, kwa kukutana na ulimwengu wa roho, kwa kutafakari kama nilivyokuambia, kwa kutafakari na kuvuta hisia zako katika ulimwengu wa roho, unaweza ukaingia ulimwengu. Lakini vyote hivi vinahitaji sadaka. Na kwa nini binadamu anahitaji ulimwengu wa roho? Binadamu hawezi kufanya chochote duniani, hawezi kufanya chochote bila kuwezeshwa na ulimwengu wa roho. Huwezi kufanya chochote bila ulimwengu wa roho kuhusika. Ulimwengu wa roho, inaweza kana kujiuliza ni nini? Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa viumbe tusivyoviona kwa macho, yaani ulimwengu wa mbingu na ulimwengu wa kuzimu. Huko kuna viumbe Mungu, kwa maana ya Mungu na jeshi lake, kwa maana ya shetani na jeshi lake, na viumbe wengi, mamilioni ya viumbe yenye nguvu sana, yenye uwezo sana, yenye akili nyingi sana, yenye maarifa mengi sana, yako ya namna nyingi, majitu na vijitu, majitu majayanti ambayo inaweza kavamia Mwanza hii yakafuta kwa wakati mmoja. Majitu na vijitu vidogo vidogo yako mengi. Hayo yanahitaji kukusaidia wewe hapa duniani ili kufanya maisha yako kuwa rahisi, kwa sababu ulimwengu tunaoona kwa macho huu, kuna ulimwengu mwingine tusioona kwa macho, na ulimwengu huu tunaoona kwa macho unategemea ulimwengu tusioona kwa macho ili ufanikishe yale tunayotaka kuyaona kwa macho. Kwa maana yake ni kwamba kama tunahitaji fedha, kama tunahitaji mali, kama tunahitaji afya, yaani chochote unahitaji kupona ni afya. Kabla hiyo dawa ya malaria ijaja, inaanzia kwanza ulimwengu wa roho. Lakini pia hata hiyo malaria kabla ijaja inaanzia ulimwengu wa roho. Ilikuwepo hiyo malaria, ndio inakuja kwa mtu, alafu inazirika kwa mtu anaugua, si ndio? Lakini dawa yake pia iko kwenye ulimwengu wa roho. Kuna ulimwengu wa roho utakuja kwenye akili ya mtu, utamwambia unajua malaria dawa yake, chukua yale majani, changanya, twanga, awe anakunywa robo hivi, akinywa mara 3 kwa siku amepona. Na huyo mtu baada ya kusikia hiyo message anaenda anafanya kama alivyoelekezwa, na anampa huyo mtu, anapona, anakuwa mzima. Ndio nasema hatuwezi kufanya chochote kwenye ulimwengu huu wa mwili bila ulimwengu wa roho. Roho ndio inaanza. Kama ni watoto kuzaliwa, wani wapo miaka elfu na maelfu yaliyopita, ila ulimwengu wa roho ndio unaamuru huyu mtoto aende akazaliwe China au Tanzania au wapi, avae mwili wa Kiswahili, si ndio? Lakini sio kwamba huyu mtu alikuwa hayupo, alikuwepo zamani sana. Ndio ukisoma Biblia utasema utamwona Yesu mpaka kwenye ulimwengu wa roho ameshasulubiwa msalabani hata kabla hajazaliwa, si ndio? Isaya anasema ameteswa kwa ajili yetu, si ndio? Tulizania amekufa. Yaani maisha yake yameshaisha kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hajazaliwa kabisa. Ni miaka 700 sijui. Isaya na Yesu wana miaka mingapi? 750. Sasa miaka 750 Isaya ana taarifa zote za maisha ya Yesu. Na sio Isaya tu, akina Mika, akina nani, wote wana taarifa kamili. Kwa hiyo huyu yupo, kama mimi na wewe tulikuwepo zamani sana. Lakini naomba kama chenga chenga kidogo. Haya, tuendelea. Sasa sije nikaenda mbali huko kwenye hata ile waya yenye waya. Okay, sije kaenda sana huko kwenye hatua nne za binadamu. Nirudi tu kwenye sadaka. Sadaka ni kwamba ni uwezo au ni nguvu inayovuta ulimwengu wa roho kuja kushirikiana na wewe, kuja kukusaidia wewe, kuja kukuwezesha wewe katika mambo kadha wa kadha. Na hapa duniani tuna pande mbili, tuna upande wa giza na upande wa nuru.
Na hizi kazi zote mbili hizi, nilikuwa nasoma hapo nilipokuwa nimekaa hapo, nadhani ni Wafalme wa Kwanza sura pili. Nilikuwa nasoma habari hapa za, nisoma habari kidogo za Elia anatoa sadaka. Nadhani tumesoma ile, si ndio? Pale mwanzoni hapo Wafalme wa Kwanza sura 18. Tumesoma hapo wakati wa sadaka ya jioni. Ukiangalia kusoma hapo utaona Elia alienda kutoa sadaka, lakini pia na manabii wa Baali nao walienda kutoa sadaka wakati mmoja. Na sadaka za wale manabii wa Baali walikuwa wengi kama 400 hivi, zilishindwa na sadaka ya mtu mmoja. Zilishindwa na sadaka ya mtu mmoja. Kwa hiyo sadaka iliyoshinda ndio iliyotawala. Mtu ambaye sadaka yake shinda ndiye aliyetawala. Yesu asifiwe. Baada ya sadaka ya Elia kushinda kwenye yale mashindano, Elia alipata nguvu za kuwachinja wale manabii 400. Fikiria mtu mmoja kuchinja watu 400. Nafikiri walikuwa mazezeta. Nafikiri tu walikuwa tu mazezeta tu, walikuwa wajitetei. Watu 400, mtu mmoja wakamate mmoja mmoja unachinja hivi kama kuku. Hata kuku tu wenyewe 400 kuwachinja ni shughuli, si ndio? Yaani ni shughuli. Sasa watu wanaume wababe kabisa unawachinja na ndevu zao kama hizi za kwangu. Unafikiri ni shida? Yaani najua unafikiri ni rahisi sana. Kwenye kusoma inaweza kawa kama rahisi vile, lakini kwenye utekelezaji ni ngumu. Hata hapa mjini wanaoshinda kufanya biashara ni yule ambaye ametoa sadaka kubwa. Yaani mnaweza mkapanga maduka hivi 10, atakayeuza ni mwenye sadaka kubwa. Iza ametoa kwa shetani, ametoa kwa haijalishi kwamba ametoa wapi, ila ina nguvu sadaka yake. Yesu asifiwe. Alafu wewe ni mzembe, unaangalia bahasha kwamba natoaga bukubuku, si ndio? Ukiona umekuja na 2000 unaichange asubuhi, uko tayari kununua vocha, lakini uichange ibaki tu kwamba mimi natoaga alfu alfu kwenye bahasha yangu ya ahadi, siwezi kuzidisha hapo, si ndio? Yaani Jumamosi unajiandaa kuchange ili ipungue. Una matatizo makubwa sana kwenye eneo la sadaka. Yaani hapo una matatizo makubwa kabisa kwenye eneo la sadaka. Katika vitu ambavyo mtu atatawala duniani ni mtu mwenye sadaka yenye nguvu, au kama sio ya kwake basi baba zake waliwahi kutoa sadaka hivi, au mama yake na huyo mtoto, au baba yake au babu yake, kuna sadaka. Fuatilia tu pale kijijini kwenu, pale kwenye kata yenu, familia ambayo waliwahi kutoa kiwanja cha kanisa, fuatilia watoto wao, fuatilia watoto wao. Familia ambao waliwahi kujigharimisha kwa ajili ya kazi ya Mungu, vizazi vinavyofuata sio watu wa kawaida. Nataka nikwambie, sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida. Kwa hiyo nianze sasa moja kwa moja kwenye somo, naingia moja kwa moja kwenye somo namna hiyo, kazi za sadaka. Kazi za sadaka nimeshaanza hapo. Moja hiyo nimeshaanza moja kwa moja, mwalimu kuingia darasani, kwamba inatengeneza kizazi chenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatengeneza kizazi chenye nguvu. Baba, unamwona mchungaji hapa ametoa maisha yake ni sadaka tayari, na akitumika kabisa kwa uaminifu, kizazi chake itakuwa ni watu wenye nguvu sana. Anaweza yeye sasa hivi asifaidi, lakini watoto wake watakuja kufaidi sana, au wajukuu watakuja kufaidi. Sema hata ulimwengu wa roho ukikemea yale mapepo yatakwambia babu yake alikuwa alijitolea sana kwenye kazi ya Mungu, au alisaidia watu, au alibeba watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alibeba watu. Kuna watu wanajua kubeba watu na kuna watu hawajui kubeba watu. Yaani mtu akija kula kwako unakasirika, unaficha mpaka chini ya uvungu.
Unachelewesha mpaka kule jikoni, unachelewesha kuivisha. Umeona huyu mama pale alikuwa anawashurutisha, si ndio? Wakina Elisha anawashurutisha kaa kula mpaka na kulala, mpaka akapiga na mahesabu ya kuongea na mume wake vizuri, wajenge kachumba kwenye ukuta, waweke na taa, waweke na kitanda kizuri, hawa analala. Baada ya hiyo sadaka, yule mama alikuwa hana mtoto, alizaa. Wanaosoma Biblia wanafahamu, si ndio? Yule mama alipata mtoto, alikuwa ni mgumba, lakini baada ya muda tena yule mtoto alikufa, si ndio? Tumesoma pale. Ehe. Kwa hiyo moja, sadaka inatengeneza kizazi chenye nguvu, watoto ambao hawatakutesa kesho, hawatengenezwi na English medium school. Maana tunafikiria English medium. Sisemi kwamba ni shule mbaya, ni nzuri sana, hata mimi kwamba nimepeleka huko, lakini siwezi kujivunia kwamba kwa sababu pale kuna madam, sasa watoto wangu wanajua kuzungumza Kiingereza, of course na nini, mambo yako yamekaa sawa, imeisha. Hamna. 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 Sadaka inaweza kukutengenezea kizazi chenye nguvu, watoto waadilifu, watoto ambao watastawi hata wakienda mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka inaweza kukutengenezea utawala. Na hii nisiseme sana mbali, niseme tu maeneo mawili au matatu. Mtu anayetoa sadaka kwa nguvu kanisani hawezi kukosa kuheshimiwa na Wakristo, si ndio? Yaani ukienda mahali mtoa sadaka kanisani mzuri, hata mchungaji anamsikiliza, si ndio? Hata mchungaji akija anasema hivi, kimpigia simu, kuna simu zinaweza ukazikaukia, lakini sadaka, simu ya mtoa sadaka mzuri uikaukii. Yaani najua huyu jamaa ananipigaga fungu la 10 milioni 500,000, alafu nikaukie ile simu yake. Hamna, hamna. Naweza nikapangua zingine 80, lakini hii ya jamaa ananipaga fungu la 10, hii naisikiliza, si ndio? Uko wapi baba? Unafanya nini baba? Tunakuja tunaomba baba, tutaomba. Yaani akikupa ajenda yake ya kuomba unaiombea saa hiyo hiyo. Kwa nguvu unajifungia na chumbani. Kata. Unaona hapo Elisha? Elisha alikuwa amegoma kumfuata yule mama, si ndio? Akamwambia tu mwenzake mfanyakazi wake Gehazi, akamwambia Gehazi, chukua fimbo hii umtangulie huyo mama, uende kufika pale, hii fimbo iweke kwa yule mtoto atafufuka, si ndio? Mama akasema hapana, sikuachi, tunaenda pamoja. Elia aligoma kugoma, alibidi amfuate, si ndio? Wakaambatana, yani Gehazi yuko mbele na fimbo anakimbia. Gehazi naye anajua jinsi mama alivyosema, si ndio? Kwenye huduma yao yuko mbio, ameshafika Kitangiri, wenyewe wako misheni kule, si wapi Pasiansi hilo Ganzara. Wanafika kwa Gehazi alishafanya maombi yote, aishaweka na fimbo, ashafanya maombi yote. Baba, katika jina Yesu, wewe fimbo, fufua huyu mtoto jamani. Hajafufuka. Akaja Elia. Elia naye akajaribu, ikagoma. Ikabidi amlalie yule mtoto. Akapata hesabu ya kumlalia. Unajua kulalia maiti sio mchezo, si ndio? Yaani wewe tu hapa akikwambia osha maiti, unasema hivi hatuna hela ya kuwapa wale watu mochwari. Unaanza kufikiria na kutafuta hela ya kuwapa watu wa mochwari, si ndio? Yaani kumvalisha tu, yeye kumvalisha, sasa kumlalia. Yaani hata kulala naye tu unapata shida, si ndio? Marehemu au kitanda alicholalia marehemu, mmeenda Moshi, mmerudi, hapa ndipo marehemu alifia, kitanda kile kile. Unaanza kufikiria kwenda kutafuta godoro jipya, si ndio? Yaani nafikiri kwamba kama vile nasikia mauti mauti vile, kama naweweseka vile, kama nasikia kizunguzungu, yaani usingizi ni kama hauji. Yaani okay, tusiende watu wa Moshi wasije kanichukia. Sawa. Lakini sasa kulalia maiti ni kazi. Sio jambo dogo hilo.
Maiti akaunganisha ulimi wake na ulimi wa maiti, mdomo wake na mdomo. Yaani mtu mzima tu unashindwa kuunganisha mdomo wake, si ndio? Ukiona kuna viashiria vya mate ya mtu mahali, uko tayari kuacha msosi, si ndio? Uko tayari kusema nimeshiba, si ndio? Sasa maiti, fikiria. Okay, tusiende mbali, lakini heshima ya yule mama itokana na sadaka aliyokuwa anawapa hawa jamaa, si ndio? Heshima yako kwenye familia, heshima yako kwenye familia. Mungu anaweza kukupa heshima kubwa sana kwa ndugu zako kwa ajili ya sadaka uliyoitoa pale nyumbani. Unawalisha baba yako na mama yako kiasi gani? Unamvalisha baba yako kiasi gani? Umemjengea nyumba baba yako, hata kama utakuwa ni mdogo, lakini tu madamu ulimtoa baba kwenye nyumba ya tope, ulimtoa baba kwenye kitanda cha mbao, si cha nini, umemwekea friji pale ndani na taa nzuri na nini, umebadilisha maisha ya baba pale kijijini, umebadilisha kuvaa kwake. Hata kama wewe ndiye mdogo kuliko wengine wote, heshima yako inabadilika mara moja. Na kuhakikishia kabisa, yaani heshima yako inabadilika kwa yule mzee na yule mama ghafla, hata kama wewe ni mdogo, kuna mabrasa zako hapo, kuna masista wako hapo, yaani wewe ndiye simu ya kwanza inapigwa kwako kutokea jambo. Ushauri wako ukisema asizikwe mtu hapo nyumbani mpaka nifike, hawaziki. Hawaziki. Jamani, mbona mnasubiri subiri? Tunamsubiri na nini? Jamaa bado yuko Nairobi mpaka afike. Kwa hiyo tupeleke government Bukoba, hata tunasubiri subiri. Kwa kweli actually wanasubiri. Yaani hata kama kijiji Nzembo nzima imesema tunazika, amesema mmoja tu. Anakuja tu na ndevu zake mmoja tu. Wanasubiri wote ukoo mzima wanasubiri. Kwa hiyo mama hajafika. Sasa nisamee kama ile mama yuko hapa. Lakini heshima inaweza ikatengenezwa, jina linatengenezwa, sadaka inatengeneza jina, sadaka inatengeneza heshima, sadaka inatengeneza nguvu ya kuheshimiwa. Naomba nitaje mambo machache alafu tuombe kwa ajili ya kazi za sadaka. Unajua tunatania utoaji wa sadaka wakati mwingine kwa sababu hatujui kazi yake, na tunatania wakati mwingine kutoa sadaka kwa sababu hatujawahi kumjaribu Mungu kwa sadaka. Hujawahi kujaribu uwezo wa Mungu kupitia sadaka, au hujawahi kuishi kupitia sadaka. Nataka nikwambie, katika vitu vyenye nguvu, watu wanaofahamu vizuri ulimwengu wa roho ni wanajua sadaka. Watu wa nuru bado wana mashaka mashaka, lakini watu wa giza, yuko tayari kumtoa mama yake, yuko tayari kumtoa baba yake, yuko tayari kutoa mtoto, yuko tayari kumaliza ndugu zake. Sadaka. Yuko tayari kutoa mtu yoyote kwa sababu ni sadaka, ameambiwa ni sadaka. Hawa watu wa giza hawa, msione hivi hivi. Wanajua sadaka, acha mchezo. Wanajua sadaka, acha mchezo. Sisi huku tukiambiwa tu jamaa tunaweka fence, sasa michango imeanza, hatujamaliza hiki, kinakuja tena hiki, hatujamaliza hiki, kinakuja hiki. Yaani watu wanarepu. Unashangaa. Unajua, unajiweza kujiuliza, hivi watu wanajua maana ya sadaka hawa watu? Watu wangekuwa wanajua, wangegombania. Yaani mtu mmoja tu angepiga stop. Jamani stop. Hii fence napiga peke yangu. Kwa sababu anajua kesho kitakachotokea. Yaani ni ngome kwamba hii fence jinsi nilivyotoa hii fence, na Mungu naye anizungushie fence hivyo hivyo kwenye maisha yake. Na inakuwa hivyo. Ukijaribu kumloga kwa namna gani ufikii huyu mtu, hakuna uchawi utafika pale kabisa. Nataka nikwambie sadaka inafanya kazi kubwa. Okay. Kwa hiyo sadaka lakini pia inaponya magonjwa, inaweza kukukinga na magonjwa, Kwenye majira mabaya, majira mabaya tunaweza tukamweka yule mama wa Sarepta, si ndio? Namna ambavyo alivuka majira magumu sana yaliyokuwa yamehatarisha kufa kwake, na kifo chake kilikuwa kimebakia siku moja tu, yeye na mtoto wake wafe. Alikuwa amebaki siku moja wafe. Mungu akapeleka mtumishi kwa yule mama mjane. Biblia inauliza, je, hawakuwepo matajiri na watu wenye fedha katika nchi ile mpaka Mungu apeleke mtumishi kwa mjane? Kulikuwa na sababu. Na moyo wake Elia pia anaambiwa moyo wa yule mama uko tayari. Elia hakupelekwa tu kwa mjane yule hivi hivi, alipelekwa kwa mtu ambaye yuko tayari. Fikiria kama hakuwa tayari, ingekuwa ngumi za hatari, hata mama angejitetea kwa ngumi zote, kwa sababu wewe fikiria, ni chakula kimebaki konzi moja, yani konzi ni kafungu kamoja tu hako, wale na mtoto wake, alafu waagane kwamba sasa atakayetangulia kufa basi salamu zao kwa Mungu. Wewe mwanangu utalala chumba chako, tutakuwa tunakuja tu kuchunguliana kwamba nani sasa amesha time, ameshawahi kufika mbinguni. Sasa atakayewahi mapema na awasalimie huko mbinguni. Kwa hiyo wakala, kwa sababu kijiji kizima ni njaa, utaenda kumwomba nani, si ndio? Hakuna mtu mwenye chakula, wote kila mtu ana taabu. Watu mpaka wanakula mavi ya popo, tunaambiwa kwa supu ya vichwa vya nini zile punda, si ndio? Sio vichwa fresh, yani yale mafuvu yale yanachemshwa, alafu unapata supu ya fuvu. Chakula supu ya fuvu. Jaribu kupiga supu ya fuvu. Yani ile kavu, unapasha joto. Yani unahisi tu, unavuta hisia kwamba hapa kuna nyama. So kuna example. Unavuta hisia ya nyama. Kama kabila fulani ilikuwa linataniwa hivi kwamba wanakula kwa picha. Nisiwataje kwa ajili ya heshima, sije nikapigwa mawe. Kuna mawe mengi hapa. Sawa. Lakini maisha hayo yalikuwa maisha magumu. Huyu mama alivushwa kwenye hiyo hali ngumu kwa sadaka. Yesu asifiwe sana. Kuna hali inaweza katokea ngumu sana. Hauna ada saa hiyo ya mtoto. Hauna pesa saa hiyo ya kupeleka huyu mtu hospitali. Hauna pesa saa hiyo ya kufanya jambo fulani nyeti sana. Unashangaa mara ghafla anakupigia mtu ambaye umeshaga msahau kabisa. Mwingine alichukua hela yako siku nyingi sana, ushaga msamehe. Saa hiyo anakupigia anakuambia, I say upo za siku nyingi nilikuwa nimepoteza namba yako, lakini wakati napekua pekua hivi nikaiona, nilikuwa na shilingi 20,000 yako, namba hii ndio M-Pesa, na kutumia sasa hivi. Unasema sema Yesu angejua jamaa, yani hapa nilikuwa nimeshafikia mwisho, anakunusuru. Lakini kicha kunusuru, kuna hazina mbinguni. Kuna hazina mbinguni. Mungu anasubiri mazingira fulani, anakusaidia. Biblia inatuambia wekeni hazina zenu. Sadaka ni hazina inayoweza kuja kukunusuru kwenye mazingira tata au mazingira magumu. Unaweza usione saa hii, lakini kuna siku haipotei. Mungu sio dhalimu. Biblia imesema Mungu sio mdhulumaji. Apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Yaani Mungu sio mdhulumaji. Ukisema mdhalimu unaweza kawa neno la kufikiria sana, hatujazoea, si ndio? Kuna maneno mengi hatujazoea sana. Mungu sio mdhalimu, yaani inaweza isingie. Mungu sio tapeli. Mungu sio tapeli. Mungu sio mdhulumaji. Amdhulumu mtu. Kadri utakavyofanya, kuna mtoto ulimshikilia, ulimkuta mahali fulani aweze kusoma, ukamsomesha, ukamvalisha, ukampenda, akamaliza la saba, ukampeleka akamaliza form 4, ukampeleka mpaka chuo. Uwe una uhakika kwamba watoto wako watasoma mpaka level hiyo na kuzidi.
Watasoma mpaka zaidi ya hapo. Uwe na uhakika watasomeshwa mpaka huko. Hata kama umekufa watasomeshwa. Mungu atainua watu watawasomesha. Wewe tu ni kwa sababu hujawahi kutoa sadaka ya kufadhili hata mtu mmoja. Unafikiri wafadhili ni wakina Regina ni mengi. 10,000 yako inatosha kumfadhili mtu. 10,000 tu, 5,000 tu, 2,000 inatosha kumfadhili mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unaenda kununua karanga na 5,000. Unaona kabisa mama yuko hapa na karanga na ana mazingira magumu. Alafu unamkomalia change. Tumwachie. Yeye unaona mama anahangaika kutafuta change. Umekomaa pale bado 500, bado 500. Uko kwenye gari unadai 500. Hivi una kichwa kiko vizuri kabisa. Au tukupige ngumi. Yaani kuta pale nikutwange ngumi kwanza. Una akili kabisa kichwani, yani ziko sawa. Nadai 500 huku na 500,000, huku na milioni 7 kule benki, sio na milioni ngapi. Nadai 500 tena kwa matusi. Unajizungusha zungusha ili nikuachie, mimi sikuachie, leta hela yangu. Una akili kichwani, Kristo kabisa. Kristo kabisa. Nadai change. So ungekuja tu kabisa ukamwambia nipe karanga mbili 10,000 baki na. Ba unamwachia chambo. Huyu mama unashindwa kumwachia. Mbona wale wa ba wanaambia take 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 take. Tena kwa tabasamu. Kaa nayo tu, kaa nayo tu. Huku unakomaa. Na kwa watoto unawakomalia, na kwa mke nipe hesabu. Yaani 20,000. Mbona sielewi kabisa hii hesabu vizuri. 20,000 umenunua nini? Jana na leo imeshaisha 20,000. 20,000. Nimekula nini hapa? Mbona jana nimekula ugali na dagaa hapa usiku. Ni sawa umekula ugali na dagaa. Potezeaga zingine. Yaani wewe dini gani unafuatilia mpaka chenchi kwa mama? Unashinda kupotezea. Mama na matumizi mengi. Mengine anaweza kukwambia. Mengi tu anayo, mengi kibao, akikwambia atakukera. Kwa hiyo anakuwa anaweka. Ndio maisha yanaenda hivyo. Sio kama nafundisha wizi wa mama, ah. Wala hiyo sio ganji, sio kusema wewe na mwanamke pale anapiga ganji. Kama ni kupotea, shapotea. Sio ganji, ni akiba. Wanaume wenzangu mtanisamehe. Ni akiba, hiyo ni sadaka. Ni sadaka. Kesho utaishangaa kapiga wigi. Mbona sielewi wigi limetoka wapi? Mara na kamchuchumio fulani. Ni zile ndogo ndogo zile zilikuwa. Kuna kasehemu zilikuwa zinarushiwa. Zinarushiwa. Lakini sasa najua mama msirushie sana, si ndio? Yaani unarushia mpaka jamaa anashtukia. Rushia kiakili, si ndio? Ile mama alipoenda kwa mume wake, anajua mtoto amekufa, si ndio? Lakini alimwendea kwa akili. Si ndio? Anatoka pale ndani amempaki mtoto kule gorofani. Alafu akafunga mlango. Alafu akamwendea mume wake kwa akili. Yaani alichukua gari kwa enzi hizo, kwa sasa tungesema alichukua Prado ya mzee. Kwa sababu zilikuwa ni usafiri enzi hizo ulikuwa ni punda, si ndio? Akamwambia nipe dereva yule wa punda anipeleke kasi kwa yule mtumishi wa Mungu. Niende nyumbani kwa yule mtumishi wa Mungu. Baba anamuuliza, mbona leo si mwandamo wa mwezi? Sababu nafikiri kwa anaenda kwa watumishi mwandamo wa mwezi. Mama akasema, hamna shida, nina jambo tu fulani. Mbona leo sio Sabato, sio Jumapili? Si uende Jumapili wewe mama. Uende Jumapili. Sema bwana, naomba tu niende leo. Wakati huo nafikiri mama amefuta kabisa machozi. Fikiri ni katoto kapekee, si ndio? Amekapata uzeeni, alafu kamekufa. Alafu alikuwa kapaki vizuri. Alafu akaenda kumpaki na mzee vizuri. Na mzee naye akamchonga. Kisha kwamba huyu mzee hapati pressure, si ndio?
Tunapiga 20,000 30,000 mkoa wawili. Kesho naomba imeisha. Si jamaa atashtukia, si ndio? Kwani na akili, si ndio? Na tunaamini kwamba mwanamke ana akili nyingi kuliko sasa mmemalizia wenyewe. Sio mimi. Ndio maana sisi wanaume tunaambiwa ishini nao kwa sababu watu wana akili. Ndio maana kule zamani walikuwa wanasisitiza angalau mzidi miaka 10, si ndio? Yaani wewe baba angalau mzidi miaka 10 au 5, basi umechelewa chelewa. Kwa sababu kichwa hiki ili kibalance, angalau wewe umemzidi kwa miaka 10. Kwa sababu akikuzidi mwaka mmoja au mkalingana, na kwa mnajua tu kwamba dogo hapa kapigwa. Kapigwa tayari. Yaani hapa ni chali. Kwa sababu kuja kuicontrol hii akili itakuwa issue. Sisi tunaandikishaga pale ofisini wachungaji. Miaka mingapi? Miaka 31. Sawa. Na wewe blaza? Ne, miaka 30. Mchungaji, miaka yangu 30. Basi unaendelea tu kuandika huku umekomaa uso. Kwa kweli. Kaishapigwa mtu hapo, kaishapigwa mtu. Kaishapigwa. Ila tu unabonyea. Unatulia. Yaani usijitikise mguu hapo, yaani unasema hapa ni usijitikise mguu, kitika mtu kama mtu kaumia hapa. Mbona tulia tu, hongereni jamani, hongereni sana. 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 Unatia moyo, safi kabisa. Unaona mmebalance kwa kweli, maisha ni safi ni Mungu. Lakini unajua hapa kapigwa mtu. Atakuwa anazungushiwa kamba hivi, anazungushiwa kamba hivi. Akija kuvutwa hivi. Chali. Anaangukia kule. Sisi majirani kule tulikuwa tunaona mechi inaendaje. Hatuwezi kumshtua, si ndio? Wanaomshtuaga wanakuwaga ni wakina mama. Wakina mama wanakuwaga na uchungu na mtoto. Mwanangu, singine nini? Hata jana kuna jamaa mmoja sitaona naye leo, nitamwambia nitaona naye Jumatano, nakumbuka. Akanipiga simu akaniambia, mchungaji, mama aliniambia sikumuelewa, unajua mama sikumuelewa. Unajua sasa hivi ndio nimemuelewa mama. Sasa hivi ndio nimemuelewa mama sasa. Napita wakati mgumu. Miaka miwili mitatu niko kwenye mateso mchungaji. Niko kwenye mateso. Nikamwambia pole. Jitahidi tu, ndio nyumba. Ndio familia. Mama alikwambiaje? Mama aliniambia wanawake wa staili hii utakuja kutesa. Lakini nilikuwa nimeshapenda sasa. Na mimi nikakazia, mapenzi ni upofu baba. Baba alitia moyo. Alitia moyo. Mapenzi ni upofu. Wakati unapenda, yaani Mariengo naona sasa hivi hivi. Boresha miguu ya hivi basi. Kama tu mshikaji. Ni mapenzi ni upofu hata hivyo. Basi tu haina shida, tutakuja tu tuombe. Lakini unajua tu hapa kapigwa huyu jamaa. Hata tukiomba hapa neema tu ya Mungu saidie. Yaani na wewe muombaji unakuwa una mashaka, hii ngoma tunaitoboa kweli. Basi tu mnapambana hivyo hivyo. Maisha yaende, si ndio? Sasa nataka niende kwao. Anambia usiende kwao kwanza. Hata ukienda kwao watambadilisha. Atakubadilisha kupelea badala ya heri. Hamna. Hiyo hiyo tu umeshapewa, imeisha. Kazana sasa, si ndio? Ni kupokea kwamba sasa msalaba wangu ni wa misumari. Kwa hiyo mimi naweka kama sponge na kagodoro na beba. Huyu mwenzangu msalaba wake ni wa Cyprus angalau kidogo. Maana ameshatuambia ukitaka kunifuata hamna namna, hamna kuchenga. Isipo inatofautiana, wengine wazege, wengine wa hivi, misumari, hivyo hivyo. Kwa hiyo machozi na safari tutakuwa tunazidiana tu, mwingine analia sana, Vinalia kidogo, lakini wote tutafika tu mwisho wa siku, si ndio? Amen. Nisije nikapotea sasa nikaingia kwenye ndoa. Haya, kazi ya sadaka. Naomba tusome kidogo hapa afu tufanye maombi. Itoshe sasa kwa leo. Tusome Matendo ya Mitume sura zile mbili zinazofuatana, ya 9 na ya 10. Chukue mifano tu ya watu wawili pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Dorkasi na mwingine anaitwa Kornelio. Mtoa sadaka hawa wengine wazuri. Na tunataka tuombe hapa kwa ajili ya watu wa sadaka. Na watu hapa ni wazuri sana wa kutoa sadaka, ila Mungu anahitaji kuwafungua. Shetani amewatia uzito na malalamiko. Ni mimi tu, ni mimi tu. Wekeni mkeka kwenye grupu la familia, tuone, tuone. Wekeni mkeka. Fulani mbona hajatoa? Wewe toa. Huyu ni baba yako. Mpaka uweke mkeka kwenye grupu. Unataka kumtunza babako mpaka mkeka? Baba yako aliyekuzaa eti mpaka mkeka? Na una uwezo unao, si msaidie babako. Sadaka kubwa sana hiyo kumtunza mzee au mama, kubwa sana, usichezee. Usitafute mpaka msaada, watu wakusaidie. Anayelinga mnaachana naye, mnatembea. Baada ya maisha soko huko mbele atajionea mwenyewe. Atajionea. Yaani kwepa kwepa. Kama mama anaumwa anakwepa kwepa hivi. Usisumbuke naye sababu hangaika naye wa nini? Tunakwepa eti mama yake anaumwa, anakwepa. Mbona mjanishirikisha? Mbona tukupigie simu mara ngapi? Tukushirikishe kwa namna gani? Kwani hujui mama anaumwa? Yaani tukushirikishe mpaka wapi sasa? Eti mpaka wapi? Ikifika zamu yako kwenda wewe kukaa kule kwa mama, wewe ndio una kazi nyingi kuliko wengine. Poa, hamna shida. Maisha yanasemaga, time wanasema. Okay, twende kwa mtu mmoja anaitwa Lydia, anani Dorcas. Ni Matendo ya Mitume 9. Naomba nisome ile mstari wa 36. Na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Yaani matendo mema na sadaka. Kumbuka tuko kwenye mavuno, si ndio? Nakuja kumalizia. Kichwa usije ukasahau. Na kutangazia kwa jina la Yesu. Haya, matendo mema na sadaka. Ameshia wapi? Haya, hapo hivi 37. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata alipokwisha kumosha wakamweka gorofani. Magorofa kule kwa tangu zamani. Wote wamekuja juzi magorofa. Haya. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka kufuatana nao. Alipofika wakampeleka juu ya ghorofa. Gorofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumuonesha. Wanamuonesha sasa sadaka za yule mama. Wanamuonesha nini? Na kumuonesha zile kanzu na nguo alizoshona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekeza uso, akamwelekea yule maiti, akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Tutaomba kwa ajili ya vitu vilivyokufa. Sadaka ina nguvu pia ya kuhuisha vilivyokufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na leo hapa pia tutaunganisha sadaka zetu, tuombee vilivyokufa: biashara, mawazo, elimu, ndoa, uchumba uliokufa au unaokufa kufa. Kuna uliokufa na kuna unaokufa kufa. Yaani una kideri. Ukituma message hi asubuhi, inakuja kujibu na kale ka WhatsApp kana kihelele, kanaweka za blue kuonyesha kwamba kasoma. Hi, mambo, unafikiri unasubiria ni haraka sana ijibiwe. Poa inakuja saa 12 jioni. Ujue kuna kideri cha uchumba. Kwa sababu mawasiliano kwenye uchumba ni kitu namba moja, si ndio? Hai, poa, mzima mzima. Endeleaje? Endelea. Ya, Shakula, shakunywa, shakula, taenda shule. Message kama 80 tena za faster. Na siku hizi wanajua kuchapa. Tafikiri mtu kasomea typing. Mesha. Faster. Okay. Ukiona uchapaji kana kuonesha tu kale ka pale typing. Ukiona uchapaji ni wa kujifikiria. Yaani kamechapa tu ta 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 kamekata. Baada ya dakika 10 ndio ta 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 kanachapwa tena. Anakula au anafanyaje? Ta ta. Yaani message moja inaandikwa masaa mawili ndio unaona imedumbukia. Ulikuwa unafikiri labda message ndefu sana, kumbe yenyewe maneno matatu. Ndio amechapa muda wote huu. Alikuwa anajifikiria nini? Namna ya anza kujiepusha na huo msalaba, si ndio? Sawa. Okay. Lakini sadaka alizotoa Dorcas na matendo mema zilifanya kazi ya kumfufua. Wale wamama walikuwa wanamlilia kwa nguvu, na Petro naye alikuwa ameshavaaga kanzu za huyu mtu. Yaani matendo mema aliyoyafanya huyu mama kwa wajane na watu wengine yalileta nguvu ya maombi kubwa sana kusababisha afufuliwe. Jiulize sasa wewe swali, una watu wangapi wanaokuombea kwa sababu ya sadaka, au wanaokulaani pia kwa sababu ya matendo mabaya? Yaani lingekufa hivi, lingekufa mpaka na mke wako anakuombea kufa. Sema Yesu na Maria, ningekuwa mjane hapa, Yesu kwa raha sana hizi kero. Na saa nyingine anapita anafika mahali anakuambia kabisa, yaani bora ungekufa wewe. Mbona hapo umefika mbali. Lakini kuna watu wangapi wanakulilia uishi? Baba mpe maisha marefu huyu mtu. Yaani baba mpe, Mungu akupe maisha marefu mwanangu. Si ndio? Yaani umepita mahali tu kamkuta mama yuko pale, kamrushia jero. Mungu akupe maisha marefu. Kuna sentensi kama hizo, si ndio? Tumewahi kukutana nazo, si ndio? Yaani ni neno moja tu. Hilo neno chukulia serious, lina maana, si ndio? Lina maana. Kwa hiyo kuna watu wanaombewa sana humu duniani, hata huwezi kuwafanya chochote wewe kwa sababu wana fence ya watu wengi. Juzi nilifundisha kanisani kwangu pale kitu kinaitwa wasaidizi wa kiroho. Si ndio? Wasaidizi wa kiroho. Hao pia hata sadaka inawatengeneza. Wasaidizi wa kiroho. Ile sadaka inakutengeneza watu wasaidizi wa kiroho. Ukiangalia kuna jamaa mmoja alijenga nyumba ya kusalia pale Yerusalemu. Alipomaliza ile nyumba kuijenga, baadaye yule jamaa alipata shida, sio alifiwa au aliuguliwa, sikumbuki. Wakamwendea Yesu, akamwambia astahili huyu mtu kutendewa haya, si ndio? Sababu alitujengea hekalu na anaipenda nchi yetu, si ndio? Sikumbuki hicho kisa vizuri, sijui mtoto alikufa au aliugua. Aliugua? Lakini walienda kumlazimisha Yesu. Yesu, yani hivi hatukuelewi. Saidia huyu jamaa, saidia huyu jamaa. Mpaka alisaidiwa. Sasa wewe una wasaidizi wangapi wa kiroho? Wake mke na mume wanakuombea, mume anakuombea, watoto wanakuombea, baba yako anakuombea, mama yako anakuombea, mchungaji wako anakuombea. Wangapi wanakusaidia wewe kwenye ulimwengu wa roho? Kwa sababu unapopata jambo baya lolote lile, wale wasaidizi wako wa kiroho, kuna mmoja au wawili au watatu wataambiwa, wataona picha. Akifumba macho hivi kuomba, anaona jina la fulani. Akifumba macho hivi kuomba, anaona sura ya fulani. Anaanza kuiombea hiyo sura, anaanza kumwombea huyo mtu. Sijui kama kuna watu hapo washatokewa, yaani unataka kuomba hivi, anakuja fulani moyoni, na unasisitizwa na Roho Mtakatifu, yaani umuombe, yaani umuombe. Hata ujaribu kuchenga kuomba maombi mengine, upako hamna, hayaji. Ukirudi kumwombea huyu, ndio unasikia nguvu za kuomba zinakuja. Ujue huyu mtu anaishi hata kama hajakwambia, anaishi. Ndio maana hata Elisha hapa anamlalamikia Mungu. Anambia Mungu, mbona hukuniambia habari za huyu mtu hata ananijia sijui. Ungeniambia kwanza. Kuna watu utawaombea au watakuombea Kwa sababu kuna mahali unashiriki nao, kuna mahali unawasapoti, kuna mahali unawasapoti, hata wasipokuona, wakifika wakaona ile kazi nzuri, sema jameni, abarikiwe huyu baba aliyejenga ile kanisa huko aliko, Mungu mkumbuke, hatumjui, si ndio? Wanakuombea tu hata hawajakuona, kwa sababu kuna tendo fulani ulilifanya katikati yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nimalizie jambo la mwisho, muda umeenda, sijauzingatia muda, utanisamee baba mchungaji kwa kweli, na ninyi mtanisamee kwa kweli. Sisi wengine tunapenda kuzungumza na kufundisha na kuomba. Ninawaambiaga Wakristo mara nyingi hizi, mimi kwa kweli napenda kuomba, yaani nipige, lakini kuomba, napenda kuomba kwa sababu ninajua nguvu za kuomba na sadaka. Yaani sadaka na maombi ukiviunganisha hivi, wewe hapa duniani utakuwa unawashangaza watu na wewe mwenyewe utakuwa unajishangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa unajishangaa. Kama mimi juzi nilienda Israeli huko, yaani nilikuwa nalala kwenye zile hoteli hivi, najishangaa, hivi ni mimi kweli hapa nakula kiyoyozi? Napiga simu, leta hiki na hiki, niko kwenye ghorofa huko juu. Unajishangaa. Unajishangaa unakula bata huko, unajishangaa. Unakula unajishangaa. Hebu Mungu akutengenezee maisha ya kujishangaa, si ndio? Yaani ambavyo vitu kutarajia, unashangaa tu vimeibuka. Tokea mtu anakupiga bao la kueleweka. Bwana, chukua hii hela kadhaa. Mimi kuna watu waliibuka tu, sikuwa na hela, lakini kuna watu walikuja wakanikomalia. Mchungaji, unaenda Israel, tunaenda Israel, mimi naenda Israel, tunaenda. Yaani wakanikomalia. Kwa hivi, umeshatafuta passport? Nikamwambia bado, lakini wiki ijayo natafuta. Hapo tunajaribu kuwafariji. Nafika mahali kabidi tu nikomae nitafute. Lakini wanakukomalia. Wanakukomalia, komalia. Ukifika huko unajishangaa, hivi na mimi niko huku jamani. Nina hela mimi ya kufika huko? Una hela ya kwenda huko. Lakini kuna neema inatokea inakupeleka, si ndio? Wakikuona watu hivyo unafikiri una hela, kumbe una Yesu. Kwa hiyo usiache kuomba, usiache kutoa sadaka. Bora ukose mambo mengine, lakini utoe nini? Sadaka. Sasa niseme mambo mawili. Sadaka pia inatengeneza kukumbukwa. Kornelio, hapo ukisoma ile sura inayofuata aya ya 10 hapo mwanzoni, Matendo ya Mitume, kuna mtu anaitwa Kornelio alikumbukwa. Yesu asifiwe sana. Mungu akamwambia sadaka zako zimekuwa ukumbusho mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Zimekuwa ukumbusho. Na wewe tengeneza ukumbusho. Tunafanyaga maombi wakati mwingine kwenye kanisa. Niambie hivi wewe kanisani hapa, muuliza Mkristo, ulishawahi kutengeneza ukumbusho kanisani hapa? Kwamba ukija unajidaia kwamba ile spika ni ya kwangu. Yaani unakaa ukumbusho kwamba hivi vigae hivi ni vya kwangu. Si ndio? Yaani hiyo kienda msikitini, kienda kanisani, kienda kwa shetani kule ni kitu kimoja. Mahubiri ni hayo hayo. Sadaka ya ukumbusho ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina nguvu. Tengeneza ukumbusho. Lakini pia sadaka inakutengeneza akili. Unakuwa na akili inayofikiri vitu vya juu sana kuliko watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako. Ndio maana akasema wale watoto wa watu waliotoa sadaka kubwa huwa wanakuwa na ufahamu mkubwa. Kitu gani kinatengeneza ufahamu wao mkubwa? Sadaka za wazazi wao. Si tunaifahamu Tanzania, si ndio? Nenda Moshi, nenda Tanga, nenda Kilimanjaro. Ndio Moshi, Kilimanjaro. Haya. Nenda Bukoba, nenda. Sasa fuatilia historia. Wakina nani waliwapokea wamisionari? Wakina nani waliwakataa wamisionari? Si ndio? Waliopokea wamisionari na waliowakataa wamisionari, hiyo mikoa, pamoja kwamba wote ni Watanzania, lakini ni watu tofauti. Watu tofauti. Pamoja kwamba wote ni Wabongo, Kabisa, lakini maisha tofauti. Akija mtu ambaye babu zake walipokea wamisionari hapa mjini akawii kuliko aliyetokea mkoa ambao walisema tokeni hapa ninyi wazungu, tokeni hapa, msilete mambo ya Ukristo hapa, tokeni hapa, wakawafukuza. Ya zile mikoa, ile hali ambayo makanisa yana miaka 100, 200, yaani walipokea, yaani wafika tu wamisionari wakawadaka mara moja, wakawapa maeneo, wakawatunza, wakashirikiana nao, wakafanya nini. Yaani ukiwachukua wale watu, kizazi kile kishapita, kile cha mababu zao kishapita, lakini watoto na wajukuu na vitukuu kwa sasa hivi ni watu wenye maisha tofauti sana, yako juu sana. Wale waliowakataa ndio wanapigiwa simu, naweza kupata house girl huko, naweza kupata huko house girl. Kuna mikoa huwezi kupiga kuuza house girl. Yaani wewe jidanganye tu, upige uliza kwamba naweza kupata binti wa kazi huko, yaani huwezi kupata. Hawana mpango wa kuwa watumwa kabisa. Hata akija kukutumikia hapa miaka 2 anafikiri namna gani atatoka, yaani afikiri kwamba amefika, si ndio? Kuna makabila akija kufanya kazi anasema nimefika. Kuna makabila akija kufanya kazi kwako, yani amekuja kupita, yani wewe umemsaidia kuingia tauni. Yuko pale anapiga piga jobu, lakini huko anarusha macho hapa, macho na kwa mshahara unaompa anaweka. Akitoka hapo anakwambia naondoka. Utamkuta pale amepanga kachumba kamoja, ako kachumba ndo analala mle, ndo amefungua na kaduka pale pale kwenye ako kachumba amekata, analala hapo kwenye mkeka, mchana anakula soda na karanga. Baada ya miaka 5 ana biashara kubwa. Nimewahi kukaa na jamaa yangu, rafiki yangu mmoja, kwa tunaimba naye kwaya. Sisi kwa zetu za enzi hizo tulikuwa tuna, sio kama sasa hivi, tulikuwa tunazafanza ishara. Naomba. Haya, lakini jamaa alikuwa analala kwenye kibanda na ndio chumba, yani hicho ndio chumba chake, ndio sebule, ndio sitting room na ndio duka. Sasa hivi ni mtu mwingine. Kwa hiyo kuna makabila ambayo hayana akili ya kukaa chini, lakini kuna makabila mengine akipata buku, akipata 10,000 aji kazini, analala kulala. Yaani haji kazini. Wewe uko wapi leo? Mbona hujaja nani ofisini? Ah, mimi na nani kidogo. Nitakuja kesho. Leo nimesikia homa, nimejisikia tumbo linauma, naomba unisamehe. Ukija kukutana naye barabarani, hakuna cha tumbo wala cha kichwa. Yuko tu kapiga jinsi yake, kuna jinsi fulani amenunua na karaba fulani kanang'aa na katisheti fulani kanang'aa, yuko mtaani anaoneshea.